Yesu asifiwe. Karibuni katika kipindi cha Neno la Mungu. Ni kipindi kizuri ambacho tunakumbushana. Hakuna anayejua sana, ila tunakumbushana kwa sababu si hakuna anayejua sana, ila ni kukumbushana yale ambayo tumejifunza, yale ambayo tumefundishwa na wazee wetu. Tukumbuke tu kwamba shetani ana kazi kubwa sana ya kuwarudisha watu wa Mungu nyuma. Na shetani ana vita kubwa na Mungu. Kwa nini shetani ana vita na Mungu? Shetani ana vita kwa sababu ni baba wa wivu, baba wa kiburi, baba wa yote maovu. Kumbuka wivu wake ni kwamba shetani alitupwa na Mungu. Na baada ya kutupwa na Mungu kwa sababu ya kosa lake la kile kiburi, kujiona kuwa anafanana na Mungu, kwamba analingana na Mungu, ilifika hatua akajiona anaweza akakaa kwenye kiti cha Mungu, kiti cha enzi. Ila Mungu huwa hadhihakiwi. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hakuna anayeweza kuchukua ile mamlaka yake Mungu. Yaani hakuna anayeweza kuchukua utukufu wa Mungu. Mungu anapenda sifa, naona kutukuzwa, kuabudiwa. Ila sasa shetani ilifika hatua kwa sababu ya ule utukufu, ile hali ya Mungu aliyompa, kile kipaji alichopewa na Mungu, akapata kiburi kwamba naweza na mimi nikaabudiwa kama Mungu. Akawadanganya na wale wengine wafuasi wake waliomkubali. Lakini Mungu alimtupa mpaka chini. Baada ya Mungu kumtupa chini, ila alimwachia vyote alivyokuwa amempa, isipokuwa tu ile hali ya furaha ya kuwa katika ufalme wa mbinguni. Huku chini alikuwa na uwezo wa kwenda kokote anakokwenda, kufanya lolote analofanya, kimiujiza, kinguvu za kila aina, kila aina ya sifa, kila aina ya mamlaka, kwa sababu shetani huyu alikuwa ni baba wa sifa. Alikuwa akiimba hivi, mbingu zinatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana mbinu zote za uimbaji, na ndio maana hata sasa hivi katika dunia hii kuna watu wanakwenda mpaka kuzimu. Kuna watu wanatumia yeye nguvu zake kukonvince watu, kuattract watu. Kwa hiyo katika dunia hii shetani anafanya kazi kubwa na Mungu naye anafanya kazi. Unaweza ukajiuliza, je, Mungu sasa si ampoteze huyu shetani? La hasha. Mungu amemwacha kwa makusudi. Mungu anakitumia kama nyenzo, kama ni chombo kile cha kukufanya wewe ufanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza, nyinyi mnasema kwa nini tuokoke? Kwani kuokoka huko kunasaidia kitu gani? Je, ina maana Mungu yeye anaweza akaumba kitu alafu akakiacha kikapotea? Ndugu yangu, ndugu yangu, Mungu hana hasara. Kitu ulichokifinyanga wewe una uwezo ukakisambaratisha kule. Lakini Mungu ni Mungu mwenye huruma na rehema. Hajataka sisi kutusambaratisha, ila ameacha nafasi ya sisi kufanya maamuzi. Maamuzi hayo ni kuchagua. Kuna njia mbili, njia ya kuelekea uzimani na njia ya kuelekea motoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, wakati unaofaa ni sasa kufanya maamuzi yako, na maamuzi hayo ni kumkubali Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uokoke. Ukikubali Bwana Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukakiri kwa kinywa chako, Biblia inasema, na ukatubu dhambi zako na kuziacha kabisa, utaokoka. Utakuwa mfuasi wa wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kazi yake kubwa ni kudanganya, kupotosha, kukifanya kile ambacho watu wa Mungu wanakifanya, akiharibu, akidanganye. Cha kushangaza sasa, hadi leo hii wafuasi wa shetani wanafanya kazi na kujidanganyishia kwamba wao ni wafuasi wa Mungu. Hadi leo hii shetani anakaa kwenye kiti akijifanya yeye ni Mungu. Kama ni utumishi wa Mungu, wapo wanaokaa kwenye viti vikubwa na kubeba utukufu na kujifanya wao watumishi wa Mungu. Kama ilivyokuwa, shetani bado ana mbinu zile zile, anataka kumpoteza mwanadamu, anataka ahukumiwe naye, kwa sababu ule moto wa milele umeumbwa kwa ajili ya shetani peke yake. Lakini sasa shetani, ule wivu, ile kiburi, Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakusihi, ninakuomba ubadilike. Acha hizo tabia za asili za mwanadamu. Tabia za asili za mwanadamu. Mwanadamu ni mtu mwenye kiburi. Mwanadamu ni mtu mwenye choyo, hali ya umimi. Unataka mambo yako mwenyewe, hutaki kuthamini wengine. Huo ni uchoyo. Hali ya kujiona wewe ni bora zaidi ya wengine, hali ya kutaka kuwa mkubwa, hali ya kutokuheshimu wengine, hali ya kuona unaweza. Wakati mwingine hata Mungu hutaki kumweka mbele. Hicho ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikusihi tu ndugu yangu kwamba shetani anafanya kazi kubwa, na mbinguni wanaingia watu watakatifu tu, na maelfu kwa maelfu wanakwenda motoni kwa kupenda dunia. Anaipenda dunia si wa Mungu. Kwa nini unaweza ukaniuliza swali, kwani dunia si imeumbwa na Mungu, kwani tusiipende? La hasha, ndugu yangu. Dunia ilikuwa ni nzuri sana ilipoumbwa na Mungu, na akamweka mwanadamu katika bustani ya Edeni. Lakini shetani ameharibu dunia, kapotosha mioyo ya watu, wamekuwa watu wabaya, wakatili. Kwa hiyo mahali pa duniani pamekuwa ni mahali pabaya kuishi. Shetani amefanya kama makao, kuvuruga, kutafuta kila ambacho kinakwenda kwa Mungu kukichafua, na Mungu hapatani na dhambi. Kwa hiyo unaweza ukasema, kwa nini Mungu ampotezi huyu shetani sasa? Mungu amemwacha kwa makusudi makubwa ili wewe ufanye maamuzi. Hakuna anayekuforce kwenda mbinguni. Maamuzi ya kwako, umepewa akili, umepewa uwezo wa kuchagua baya na jema. Kwa hiyo kinachokutakia wewe ni kuomba mbele za Mungu akupe nguvu ya kuendelea. Shetani ni mjaribu wetu mkubwa sana. Wanajaribiwa mpaka watumishi wakubwa wa Mungu, na wanajaribika vibaya sana, kwa sababu wanatamani ile utukufu wa Mungu. Wanakwenda mpaka kwa huyu Lucifer, shetani, ili kuchukua nguvu, ili kuweza kuiteka dunia, kujifanya na wao kama wa Mungu, kujifanya na wao kama ni watumishi, ili hali ni watumishi wa shetani, na hao ni madevil worshiper. Watakatifu wapo na watu wa shetani wapo. Watu wa shetani wanajua kabisa sisi ni wa shetani, na kuna wengine wanatumika hawajui kama wanatumika, lakini kwa vile kukubali vile vitu vinavyofanyika chini ya mwovu shetani, kwa hiyo wako chini ya utawala wa ibilisi, lakini hawaelewi kama wanatawaliwa na huyo ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kukusihi, njia ya kweli na uzima ni Yesu Kristo, kumwamini. Nenda kanisa lolote la kilokole, nenda kanisa lolote la kiroho, wanapohubiri habari za Yesu, tubu, okoka, dhamiria toka moyoni mwako kwamba sitaki dhambi. Shetani anatuwinda usiku na mchana. Sisi binadamu ni wadhaifu sana, lakini shetani ana mbinu nyingi, kwa sababu alikuwepo toka kabla hata hatujawepo sisi katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu kwamba njia sahihi ni Yesu pekee, na shetani anafanya kazi kubwa ili tusimwamini Yesu. Anasimama pale na kujifanya kama na yeye ni Mungu, kama na yeye ana nguvu kama za Mungu, ila mwisho wa siku atakaomfuata wote ni kuzimu, katika ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kufanya wewe ni kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubu dhambi zako zote kwa kumaanisha kuziacha na usizirudie tena. Songa mbele. Ungamanika na watu wanaomwamini Yesu. Yesu pekee ndio njia.
Wajikane nafsi zao, waubebe msalaba, wamfuate Yesu. Ukiipenda dunia huwezi kubeba msalaba. Watu wengi walioipenda dunia walijaribu kubeba msalaba, hawajawahi kuweza. Hofu, mashaka inakuwepo kwenye kubeba msalaba, lakini anayetuwezesha ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, kwenda mbinguni ni gharama kubwa. Ikiwa Yesu mpaka kamwaga damu yake msalabani ili aokoe maisha yetu sisi wanadamu, sisi tuna lipi la kusimama na kusema? Tuna lipi la kujitetea? Hakuna la kujitetea. Ukisema unajitetea, damu ya Yesu haiwezi kumwagika bure ndugu yangu, ni kwa ajili ya wenye dhambi. Leo hii wewe hata kama una dhambi maelfu na maelfu, lakini ile damu itakuosha uwe msafi. Na kusihi ndugu yangu, karibu, karibu katika ufalme wa mbinguni kwa wateule wa Mungu ambao wanamwamini Yesu, watu wenye tumaini jipya, watu ambao hawajakata tamaa, watu wanaokuwa na tumaini la maisha yao ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, karibu katika familia ya Yesu Kristo, familia ambayo wanamwamini Yesu, wanamkubali Yesu kama mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili ya maisha yao, na wao wanakubali kufuata njia ya Yesu Kristo, sio janja janja, sio uongo uongo, sio watu wanaodanganya danganywa, sio watu wanaopelekwa pelekwa na upepo kama bendera inavyopelekwa na upepo, sio watu wanaodanganywa na vitu. Wanashinda kama Yesu alivyoshinda katika jaribu la kwamba Yesu anamwambia, na ni shetani anamwambia Yesu kwamba nitakupa hivi vyote ukinisujudia. Lakini hadi leo hii watu wanamsujudia shetani, wanasujudu kwa shetani ili wapate magari, wapate majumba, material things zinawafanya watu wanakwenda motoni. Bwana Yesu asifiwe.